Habari za wakati huu mtazamaji wa Gel.Tv. Leo niko katika shule ya Canossa High School na ningependa wewe pamoja na watazamaji wengine kuweza kukufahamisha kile ambacho kimenifikisha katika shule hii. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai kutoka Gel.Tv, ungana pamoja nami. Na niko na mkuu wa shule ya Canossa High School iliyoko Tegeta jijini Dar es Salaam. Habari za wakati huu sister?
Nzuri.
Tungependa kwanza kutoa pongezi kwa shule hii kuweza kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha pili pamoja na kidato cha nne. Tungependa kufahamu majina yako kwa ukamilifu.
Asante, asante sana. Kwa majina naitwa Sister Irene Nakamanya, mkuu wa shule wa Canossa High School.
Sister Irene, tungependa kufahamu sisi pamoja na watazamaji wa Gel.Tv, Canossa imekuwa imefanya vizuri sana katika matokeo ya kidato cha pili lakini pia kidato cha nne kwa mwaka 2020. Tuliweza kuona kwa mwaka 2019 shule ya Canossa ilishika nafasi ya 4 katika mitihani ya taifa kwa kidato cha nne, lakini kwa mwaka huu tumeona imeshika nafasi ya 3. Mmejitahidi kuweza kusogea mbele. Hebu tungependa kufahamu siri ni nini ambayo imepelekea kushika nafasi ya 3 na kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kwa mwaka 2020.
Kikubwa na nachoweza kusema, tumemtanguliza Mungu. Hii ni shule ya masista. Pili ni discipline. Tatu, jitihada ya walimu na wanafunzi wenyewe. So kwa kweli wamejitahidi sana. Na nne, cooperation ya wazazi wenyewe. So wazazi, walimu, wanafunzi tumekuwa kitu kimoja.
Ni masomo gani haswa ambayo mwanafunzi kutoka Canossa ameweza kufanya vizuri zaidi katika mtihani huu wa kidato cha nne?
Kwa kweli Canossa tuko vizuri kwenye hesabu. Hesabu, sayansi wako vizuri, lakini tumeona kwa mfano mwaka huu hesabu tumesikia huko nje wengine wanalia hesabu hesabu, lakini kwetu tumekuwa wa pili kitaifa kwenye hesabu, basic mathematics, na wanafunzi wengi wamekuja na A, lakini pia additional mathematics tumeongoza taifa nzima, tumekuwa wa kwanza.
Sister, hii inakupa mikakati ipi ya kuendeleza kushika namba 1 katika mitihani ya kitaifa baada ya kuona sasa tumetoka namba 4 tukaingia namba 3, na sasa jitihada ni zipi ambazo mmezipanga ili kuingia namba 1 katika mitihani ya kitaifa?
Sisi tunamtanguliza Mungu because tunaamini tukimweka Mungu vingine vitaenda sawa. Hatuwezi kusema okay hiki na kile, lakini sana sana tunamtegemea Mungu, tunamtanguliza Mungu. Wanafunzi wa kidato cha nne walikuwa 102. Mungu ametusaidia kupata division 1 101, na mwanafunzi mmoja tu ameingia kwenye division 2. Lakini hata huyo alikuwa ni kidogo tu angeingia pia kwenye division 1. So tuseme tu mwanafunzi mmoja tu ameingia kwenye division 2, lakini wale wengine darasa nzima division 1.
Ni mkuu wa shule ya Canossa High School iliyopo hapa Tegeta. Bila shaka umeweza kumsikia kitu gani ambacho kimeweza kusababisha wanafunzi kuweza kufanya vizuri. Ukiangalia hawa ni mabinti lakini wameweza kupambana na kuweza kushika nafasi ya 3 kitaifa katika matokeo ya kidato cha nne. Mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, nikushukuru kwa kuendelea kuiangalia Gel.Tv, lakini nikwambie tu kikubwa, subscribe Gel.Tv ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na elimu Tanzania. Hii ni sekta muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Asante.